Maulama, maimamu wakubwa wa Kiislamu. Alimamu Shafi'i rabbathu ummuh, mama yake ndiye aliyemlea akafikia kuwa ni imamu. Alimamu Ahmad ibn Hanbal kafikia pale alipofikia katika maimamu wakubwa, imamu wanne huyo ni mama yake. Ukiona mashekhe maulama wakubwa wote duniani, ujue ni mama zao ndo walikuwa nyuma yao. Wallahi, mkiweza mkiamua mnaweza.
صناعة الرجال.
Naam, mama ndiyo kiwanda kinachojenga wanaume. Wallahi mashekhe zangu, sikumbuki kama hili nishai kulisema na leo nalisema tena. Mimi hata kuswali sala tano, yale maneno ya kutamka nimefundishwa na mama yangu mzazi. Mama ndiye mwenye ukaribu na watoto. Sisi tuko bize, ukitoka unajifanya dume la mbegu, tunaenda kuhangaika, alafu anakuachia mzigo wa watoto wewe, cha utundu wewe, kila kitu wewe, kakuvunjia vyombo wewe, si kakufanyaje wewe. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema mama mara tatu, mara ya nne ni baba. Kama hili halitoshi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watoto, pepo ya watoto ipo chini ya nyayo za kina baba au kina mama. Alzimha fa innal jannata tahta qadamaiha. Alimwambia mtu mmoja siku moja, wewe shikamana na mama yako mzazi, mtunze muhendo, kwa sababu pepo yako iko chini ya nyayo zake. Mtanisameh nikisema ya kuwa ukiona mtoto kaharibika, basi mama yake alikuwa ni careless, mama kajisahau. Sisi hatulei, sisi kazi yetu ni kusema tu kwamba school fees nitalipa, si madrasa nitalipa, hii hapa peleka nini basi. Nyinyi ndio tumekuachieni hawa watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sayyidu sadat wa qaidul qadat, arrahmatul muhdah wan-ni'matul muzdah was-sirajul munir. Hajawahi kumwona baba yake mzazi, si mnalijua hilo? Baba yake anakufa, mtume yuko tumboni. Nani aliyemlea? Mama. Tena ameishi naye miaka 6 tu. Mwaka wa 6 mama anafariki. Hivi sasa kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Watoto wa zama hizi wamedata na wanajizima data. Nimesemaje? Watoto wa zama hizi wamedata na wanajizima data. Lakini mama, ukisimama na mtoto wako, unafuatilia mwenendo wake, unafuatilia kienda madrasa hajaenda, unafuatilia kadha, akirudi unamwangalia, unajua kwa jicho moja tu kama kaswali hakuswali. Allah amekupa kipaji hicho. Unataka mtoto wako uwe naye na peponi siku ya Kiyama. Hakikisha mtoto wako unamsimamia na unamlea malezi mazuri sana. Kwa sababu ndugu zangu kina mama, kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Kweli si kweli? Na Qur'ani inathibitisha hilo kwamba kukulea ndo kazi. Nikupeni aya. Allah anasema, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wakati anatufundisha sisi watoto tuwakumbuke wazazi wetu kwa dua, anasema nyie watoto waombeeni wazazi wenu, tena semeni hivi, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mola wangu mlezi, wahurumie warahamu wazazi wangu wawili kama walivyonizaa au kama walivyonilea, kama walivyonilea nikiwa mdogo. Limadha lam yaqul wa qul rabbi irhamhuma kama waladani saghira? Limadha lam yu'abbir bilwilada inma abbara bitarbiya?
Kwa nini akusema na uombe useme e Allah, warahamu wazazi wangu wawili kama walivyonizaa? Aya haikusema hivyo. Aya imesema na useme e Mola wangu mlezi, warahamu wazazi wangu wawili kama walivyonilea nikiwa mtoto mdogo kabisa, nikiwa mchanga kabisa. Sisi tutakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya watoto wetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hakika nyote ni wachunga na kila mchunga atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Kisha Bwana Mtume akagawa majukumu. Ya subhanallah, kagawa majukumu. Bwana Mtume anasema kila mmoja wetu ni kiongozi. Usije ukasema mimi simo, mimi sio kiongozi bwana. Sikiliza hadithi hii, inagawa madaraka, majukumu kwa watu wote. Bwana Mtume anasema arrajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanaume baba wa familia ndio mchunga mkuu na atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Kisha kaja kwa mwanamke, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke ni mchunga juu ya nyumba yake, nyumba ya mume wake. Unachunga nini sasa? Masofa? Si watoto humu ndani? Na mwanamke ni mchunga juu ya nyumba yake na atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Allah atakuuliza, kwa nini mtoto wako alivuta bangi na wewe ulikuwepo? Sasa mimi ni mnyonge, nitafanya nini? Alitoka katika mikono yangu. Kina mama, mnajua nyinyi mna silaha nzito sana ya kuwarekebisha watoto. Dua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu da'awat mustajabat la shakka fihinna, dua za aina tatu Allah anazipokea tit for tat, papo kwa hapo, hazina mashaka katika kupokelewa kwake. Dua ya kwanza, da'watul madhlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Akikudhulumu mtu haina haja ukamroge ukamwendee kwa mganga. Nyanyua mikono mbinguni, sema ya Rab, ya Rab, ya Rab mara tatu, nimedhulumiwa na fulani, ya Rabbi nilipizie haki yangu. Hatochukua muda, fimbo ya Allah itamchapa. Mtu wa pili, wa duaul musafir, dua ya msafiri. Pindi anapokuwa safarini, Allah anapokea dua yake. Kwa nini? As-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha mateso na adhabu. Dua ya tatu, wa duaul walidi liwaladihi, na dua ya mzazi kwa mtoto wake. Tena katika hizi dua mbili, mzazi maana yake baba ni mzazi na mama ni mzazi. Lakini wazazi hao wawili ukiwaweka pamoja, baba aombe kule, mama aombe huku, Allah anakusikiliza wewe zaidi kuliko baba, kwa sababu wewe ndio uliyebeba. Allah anasemaje? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake amembeba kwa tabu na kwa udhaifu na kwa shida. Ni wangapi kina mama kila siku wanaamka usiku wanatoa machozi, ya Rabbi waongoze watoto wangu, sifurahii mwenendo wao, ya Rabbi hata sala inawashinda watoto, sina hila, la haula li wala quwwa, ya Rabbi ni wewe ya Rabbi. Wangapi jamani? Sio wote bwana, wachache. Cha kushangaza Sheikh Shams, hawa kina mama, cha kushangaza ndio wanaongoza kulaani watoto wao. Mi huwa namshangaa sana mama ambaye wewe ndio umempatia tabu, ujauzito wa tabu, umejifungua kwa tabu, pengine kwa operation, pengine sijui kwa nini, alafu kashakuwa kuwa miaka 5 6, eti kadokoa tu kashata au kitu gani. Mbwa wewe, mwana haramu wewe.
Mwana haramu umemzaa nje ya ndoa kwani? Na mtoto hawagi mwana haramu. Hata akizaliwa nje ya ndoa, Kiislamu amezaliwa katika njia ya haramu, lakini si mwana haramu. Hawezi kuwa mwana haramu. Yeye hana kosa maskini, anakuwaje mwana haramu sasa? Nyoka wewe. Du, nyie kina mama nyie. Nyinyi ndio wazee wa huruma, inakuwaje sasa hapo? Wengine mpaka tusi la mama anamtandika mtoto wake, anajitukana mwenyewe. Na wengine mpaka wanalaani. Wallahi ni watoto wangapi ambao wamepotea, wameharibika kabisa kwa sababu dua moja mbaya aliombewa na mzazi wake. Bwana Mtume anatufundisha tuwe na desturi ya kuwaombea hidaya, Allah awaongoze, awafanye kwa watoto wema watoto wetu, na tusiwalaani. Huenda kuna malaika amepita anaitikia dua amin, alafu ukamwambia ni mbwa, alafu malaika akasema amin na awe mbwa, alafu akawa ni binadamu tabia za mbwa, kumbe ni wewe. Nimerogwa, nafatwa fatwa, mtoto wangu amerogwa, mimi najua, mimi na vijicho, mimi na hasadi nyingi. Hamna chochote mama. Ulipokuwa jikoni mwaka fulani ulitoa wewe laana, malaika wamesema amin. Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu, ni raha kwa kila mzazi kuona kwamba siku ya Kiyama atakuwa na mtoto wake katika pepo, na ni masikitiko makubwa sana familia zikagawanyika pande mbili, pande moja fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi moja likaenda peponi, kundi lingine likaenda motoni. Hili nadhani kila familia haliwezi kulifurahia, kila familia haiwezi kulifurahia. Tufanye nini sasa? Sisi tumeletwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah na kumcha Allah. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema, na wala sikuumba majini na watu isipokuwa waje waniabudie mimi tu Allah. Wangapi wanawasimamia watoto wao kwenye kuswali? Hebu angalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema allimu auladakum salata wa hum abnau sab'in, wafundisheni watoto wenu kuswali watakapofika miaka 7. Ni wazazi wangapi mtoto alipofika miaka 7 akamtafutia ustadhi au ustadha au shekhe au mwalimu, mfundishe kuswali hatua baada ya hatua, step by step. Wangapi? Watoto wengi wanaswali wenyewe hovyo hovyo, tukimwambia unasema nini, duaul istiftah ni nini, ukishafungua duaul istiftah utasoma sura gani, ukirukuu unasoma nini, ukirudi samia Allahu liman hamida unasema nini. Wengi hawajui, na kama wanajua wamefundishwa madrasa na walimu wao. Allah walipe kila la kheri walimu wetu.
Amin.
Ni wangapi mtoto akifikisha miaka 7 anasema sasa hapa kashafika miaka 7, agizo la bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalifanyia kazi, kaa kitako afundishwe kuswali huyo mtoto. Zama hizi Sheikh Shamsi akifika miaka 3 tu, wapi? Nursery school, anda kuimbishwa ABCD. Kila mzazi sasa hivi anataka mtoto wake akiwa nursery tu miaka 4 5 amwage ung'eng'e, mnajua ung'eng'e, amwage Kiingereza, tena anapelekwa international school, na akirudi nyumbani mama wa Kihehe, mama Mzaramo mwenzangu wa Dar es Salaam, anaongea na mwanae Kiingereza, dad, mom, we mwewe Mzaramo wewe. Sisi akili zetu ni huko. Lakini muulize huyo mtoto umempeleka nasari akiwa na miaka 3 au 4. Sisemi msiwapeleka, hata watoto wangu nimewapeleka. Kila kitu kina haki yake. Swali najiuliza, kwa nini wakifika miaka 3 au 4 school, tena utakwenda kukopa, utafanya chochote akaanze shule, si ndio? Miaka 7 kashagonga huyo. Mbona agizo la mtume wako ulifanyii kazi ukamfundisha kuswali? Kisha Bwana Mtume anasema Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin, wakifika miaka 10 hawataki kuswali, na mkawafundisha kuswali tangia walivyokuwa wana miaka 7, wakifika miaka 10 sasa muwachape. Wangapi wanachapa watoto wao kwa sababu hajaswali? Bali cha kushangaza zama hizi, mzazi kumwamsha mtoto wake kwa ajili ya salatul fajri, eti anamhurumia, baridi kali, atapata limonia. Saa ngapi hiyo? Saa 11. Lakini saa 12 anamwamsha. Wapi? Yes, no, mzungu kala fenesi. Sasa kuna tofauti gani baina ya saa 11 alfajir na saa 12? Si ile ile. Lakini shule anaingia vyumba vyote, haya yalla yalla, shule, school, amkeni. Mbona humwamshi kwa ajili ya sala? Huu ni mtihani mzito sana. Bwana Mtume anasema wafundisheni watoto wenu kuswali wakifika miaka 7. Muislam mzazi asiyemfundisha mtoto wake kuswali akifikisha miaka 7, huyo kamuasi Mtume Muhammad. Kisha akasema wakifika miaka 10 mmekwisha wafundisha kuswali tangia walipokuwa wana miaka 7, wakifika miaka 10 kuswali hawataki, wachapeni. Wafarriqu bainahum fil madaji', na muwatenganishe katika kitanda, msiwalaze tena pamoja wa kiume na wa kike kuanzia miaka 10. Hayo kayasema siku nyingi, kana kwamba yupo zama hizi kwamba kuna momonyoko wa maadili. Watoto wa zama hizi wamekuwa kabla hawajakuwa. Mtoto ana miaka 10 anajua mambo yote ya kikubwa. Zama tulizonazo ni ngumu sana kina mama. Wallahi hakuna kitakachotusaidia kuwalea watoto wetu kusimama katika sirata almustaqim, katika njia iliyonyooka, isipokuwa Allah na juhudi zetu. Allah anatuambia katika suratu At-Tahrim, tuokoe watoto wetu na familia zetu na moto wake. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Tulioamini tuko wangapi? Walioamini wako wangapi? Mimi ya Rabbi ni miongoni mwa waliokuamini. Wangapi wameamini? Tumeamini eh? Enyi mlioamini, Allah anawasemesha, anakuambieni qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na okoeni nafsi za watu wenu, watoto wenu, familia yenu na moto. Moto ambao waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe. Kama unampenda mtoto wako muokoe na moto. Wanafalsafa wa tarbia wanatuambia kumpenda mtoto si kumpa kila anachokitaka. Siku hizi bwana, kina mama, mtoto akilia tu mpe, sijui nataka chocolate mpe, nataka gari sijui nini, pikipiki, analetewa. Sijasema kwamba watoto wasifurahi, lakini pita kwa watu wenye falsafa, wakufunzi, walimu wazuri Watu wa tarbia kina Sheikh Shamsi, Allah muhifadhi na amweke na tuwekee mashekhe zetu wote, wanakwambia hivi, mtoto hutakiwi kumsikiliza katika kila jambo. Wakati mwingine ajue kwamba kuna hapana, sio kila kitu yes. Ajue kuna kupata na kukosa. Na kumpenda mtoto sio kumpa kila anachokitaka. Ndio utaona watoto wengine wanakuwa majeuri. Anaweza mtoto wa miaka 6 shekha akakushautia, kakupandishia sauti, kwa sababu unamwendekeza, unamdaliisha mpaka anakuwa kama nyanya. Hapana, pale panapostahiki kuendekezwa tumwendekeze, panapostahiki kumtolea macho tumtolee macho. Hajaswali kafika miaka 10, tandika anyoke kwa maslahi yake na maslahi yako wewe mzazi. Na wanawachuoni wa Kiislamu wanasema jambo moja, Allahu Akbar. Hii kitu nikikumbuka huwa nasikitikaga sana. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema watoto wote watawakimbia wazazi wao siku ya Kiyama. Watoto wote watawasaliti wazazi wao siku ya Kiyama, isipokuwa mtoto mmoja tu. Mnataka kumjua? Kwani hapo ulipo unatamani hao uliowazaa wawili au watatu au vile Allah alivyokujalia siku ya Kiyama wakukimbilie, wakukombatie, wakusaidie, wakushike mkono, wakakuombee kwa Allah, au waingie mitini wakukimbie? Sio kila mmoja anatamani watoto wamsaidie siku ya Kiyama, sio? Maulama wanasema watoto wote watawakimbia watoto wao siku ya Kiyama isipokuwa mtoto mmoja tu. Haya, twende. Hayo umeyapata wapi? Katika suratu Abasa Allah anasema nini? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Siku hiyo ya Kiyama ni siku nzito sana, ni siku ambayo mtu atamkimbia nani? Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo mtu atamkimbia ndugu yake wa damu toka ni kutoke. Mtu wa pili anamkimbia nani? Wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia mama yake na baba yake. Mtu wa nne, wa sahibatihi, atamkimbia mke wake, kipenzi chake. Duniani bismillah, mashaallah, maneno mengi matamu, honey, baby, sweetie, my heart. Duniani hakujui babu, anakukimbia. Akhera hakujui, anakukimbia. Akhera mtu anamkimbia mkewe, mtu atamkimbia mpaka mtoto wake.